Sipendi kupika tangu zamani. Mimi huona uvivu wa ajabu. Nikiwa peke yangu, chai ya rangi na mkate hunitosha.
Tabia gani hizo? Unaishi kivulana?
Mimi ni tombo.
Sasa hiyo tombo yako ni nini?
Ni msichana anayeishi na kutenda mambo kama mvulana.
Kazi ipo mwanangu.
Ni wakati wetu.
Mmojidanganya tu. Ujana ni moshi, utaona huo umekwenda na wakati.
Na ninaona umeanza tena.
Wala sianzi. Hivi unavyopika vizuri namna hii, unasubiri nini? Kuna raha kula wawili. Hata hizo chai zitapungua nyumbani.
Nilijua tu utamalizia hapo.
Nilivyodhalili hivi, sijui kesho imenifumbia nini. Nipe mjukuu nimbebe kwa mikono yangu hivi, nimpe baraka zangu. Ninataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo. Ninataka nimwonyeshe somo wangu.
Ndoa zenyewe naziogopa mama.
Unaziogopea nini na zimekuweko tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Wenzako sasa wana nyumba zao.
Sababu ziko tele kama mchele.
Si walao huo mchele huonekana ukatiwa jicho.
Angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako hayo. Ndoa imetia doa maisha yako, imekuletea msongo wa mawazo kwa kukaripiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi nataka uhuru wangu na sitataka kuchapwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nikapata ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ndiyo hayo. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa kwa fujo mpaka ukapasuka?
Sikiliza Asna, si ndoa zote zilizotumbukia nyongo. Zipo za kupigiwa mfano. Kama yangu imeingia nuksi, haimaanishi yako vilevile itaingia. Kama unasitikia ya Neema, haimaanishi zote zinasikitisha. Pengine changamoto zetu zingekuwa funzo kwako.
Mama, mitego haifanani. Yako si sawa na yangu.
Ndiyo maana tumekusomesha uyatumie maarifa hayo kuendesha maisha yako.
Kule shuleni hawafundishi kunga za ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa.
Nawe umeshaona wengine walivyoufanya.
Mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kuukalia mtihani mwenyewe. Mtihani huja baadaye, kisha mtihani hiyo haina hata silabasi mahususi.
Ni kama una hofu.
Hofu itele mama. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipita vizuri kwa alama za kumezea mate. Lakini ona mtihani ya ndoa inavyomyumbisha. Si yule Neema mwenye ukakamavu na kujiamini kwa dhati, siye tena.
Ya dadako yaache. Yeye na mumeo wanajuana vizuri.
Katika hatihati zile
Maji yangekuwa yameshawafika shingo, basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla. Yanapanda shuka ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika?
yangechusha, lakini mengine huweza kuinyonya afya yako na kukuacha chicha tupu kama vile Neema.
Unaelewa sasa? Tatizo lako wewe ni kuniona mimi na dadako ukadhani sisi ndio mwanzo na mwisho wa yote yahusuyo ndoa. Wala hatuna matatizo makubwa vile unavyofikiria.
Lakini mama, nimeona ukatili wa baba ulivyokulemaza. Zamani watu walikuwa wanasema maneno hayadhuru, lakini tazama yalivyokudhuru. Tazama matokeo ya vipigo vyake. Naye Neema ameolewa na bahili mkubwa asiyejua maana ya familia. Hatuoni kama watu, ni yeye na lake tu.
Hayo ya shemejio yanakuwasha sana, haifai hivyo. Waachie maisha yao waendeshe wenyewe. Mwanangu, pilipili inawasha lakini bado watu huila. Mbirimbi ina ugwadu lakini bado watu huila. Mabenda nayo huteleza ajabu lakini bado watu huyala. Asiyetaka kula huwasikitikia au hata kuwaonea wenzake kinya kwa walacho. La muhimu ni kula kwa amani.
Mama, ninaona ushakuwa wakili wa mtu.
Ningesoma zaidi Kwa hakika ningekuwa wakili mzuri, hakuna mtu angenishinda kesi.
Ninaona.
Ni nyinyi mnanidharau hapa, ha? Na hizo akili zenyu niwaridhisha mimi.
Tumeangaziwa ndoa mbili hapa ambazo zimezungumziwa sana kwa undani. Na ndoa ni yale maafikiano baina ya watu wawili ambayo yamefahamika kirasmi baina ya jamii kutegemea desturi na mila kwamba ni maafikiano ya watu wawili kuishi pamoja. Katika huko kuafikiana utapata kwamba wamepata watoto na wanalazimika kulea. Kule kulea ni kukuza watoto kufika kiwango ambacho wanaweza kujitegemea wenyewe. Kwa hivyo mwandishi ameangazia maudhui ya ndoa na malezi.
Na malezi.
Bi Alembi, hebu tuelekeze kidogo.
Asante. Tunaona kwamba ndoa na malezi yameingiliana, ni maudhui ambayo yanaingiliana, ni vigumu kutenganisha katika tamthilia hii.
Aha.
Malezi ulivyosema mwalimu ni kwamba ni jinsi mtoto alelewavyo. Na ndoa na malezi huchangia tabia za mtu. Tunaambiwa kwamba malezi na makuzi yanamfanya Yona kutoelewa hali ya afya ya Sara. Vile ambavyo Yona alilelewa, anajua kwamba kazi ya mwanamke ni kazi. Hata wakati Sara anasema ni mgonjwa haelewi, sababu alilelewa akijua kwamba mwanamke hata akiwa mgonjwa sharti afanye kazi, lazima afanye kazi.
Haelewi. Afanye shughuli zake.
Kwa hivyo haelewi, ndiposa anadai chakula. Sara ni mgonjwa anameza tembe, lakini huyu anadai chakula. Pia watoto thaminiwa katika ndoa. Yona na Sara walisemwa sana kwa kutokuwa na mtoto. Sara anamwambia Neema kuwa uso wake uling'aa alipojaliwa watoto.
Umejaliwa watoto ujanani mwako, usichoke kuwafanyia unaloweza. Wangapi watakaa watoto lakini wakakosa kubarikiwa? Watoto ni baraka, shukuru. Silie mama, shukuru. Mimi nilitaka watoto, lakini kwa siku nyingi haikuwezekana. Mungu alipoyajibu maombi yangu na kunifungulia milango ya heri, mliufanya uso wangu kung'aa kwa furaha. Nilijihisi kama mtu aliyeingiwa katika likizo ya afueni.
Kwa hivyo katika ndoa pia inakuwa afueni, baraka zaidi watu wakibarikiwa na watoto.
Kabisa. Naam, na nafikiri pia changamoto nyingine katika ndoa ni ile ajira au kazi, kwamba wazazi wana changamoto kila siku, mikiki mikiki na kukuruka kara za kwenda kazini, mpaka wanashindwa kufanya malezi kwa wanao au kupata muda mwafaka wa kutagusana na watoto wao. Na mfano bora kabisa ni kwamba hapa Neema hapati muda na mwanawe, hapati muda wa kula na mwanawe, hapati muda wa kusema na mwanawe. Kila mara anaporejea Lemi amelala, anapoondoka kwenda kazini Lemi amelala. Naye hata Bunju hana muda wa kumpeleka yule Lemi out. Anasema hiyo siku ya kwenda out sijui ana miadi ya kwenda kuzumbua riziki. Kwa hivyo zile changamoto za maisha katika ndoa pia zinaathiri malezi.
Malezi ya mtoto.
Na isitoshe pia kwa mfano kuna swala la Bela. Bela yeye ni mfanyakazi nyumbani pale kwa Neema na Bunju. Bela sasa ni mama wa makamu. Umri sawa na wa Sara pale pale.
57.
Lakini Bela anakiri kwamba hajapata muda kabisa wa kuwa na wanawe kwa sababu kila wakati yeye anaishi mjini nyumbani kwa Neema na Bunju akifanya kazi, mpaka wanawe wamekuwa watu wazima, wana nyumba zao, wameoa, hajapata muda wa kutagusana na wao.
Akifanya kazi.
Na pia katika ndoa na malezi pia kuna kulaumiana. Na kwa mfano Bunju anamlaumu Neema, anasema kwamba kutomzoesha Lemi kuamka mapema ni kumdekeza, na anahisi kwamba yeye anayemdekeza Lemi ni nani? Ni mamake.
Mamake.
Isitoshe pia changamoto za ndoa zinamfanya Asna hasa kuogopa kuolewa. Anasema hataki kuzungushwa kichwa, ukisoma katika ukurasa 34.
Kwa hivyo anaogopa ndoa.
Anaogopa ndoa kwa sababu ya mtazamo wake,
Changamoto hizo.
Ndoa ya wazazi wake.
na pia nafikiria naam, ameangazia ndoa ya wazazi na ndoa ya dadake, anaona kwamba
Ndoa ya dada yake
Afurahi.
jamani, ndoa si mchezo wake jamani, heri yeye aendelee kuishi tu tom-boy wake ule asiingie katika ndoa.
ana haja ya kuingia kivyake vyake tu.
Naam
Vile vile kwamba ndoa inahitaji uvumilivu.
kabisa.
Hilo ndio jambo ambalo tumeliona kwamba ndoa inahitaji uvumilivu mkubwa sana, na hili linaonyeshwa na Sara kwamba katika zile dhuluma alizopitia pale aliweza kuvumilia katika ile ndoa, lengo lake likiwa ni kuwalea watoto wake wakue waweze kujisimamia, kwa sababu labda angetoka pale watoto wale wangesumbuka.
Naam.
Na hivyo basi tunaona kwamba ndoa inahitaji uvumilivu ili kuwafikia malengo ambayo yule ambaye anavumilia anafaa kuyafikia. Kwa hivyo kupitia kwake tunaona uvumilivu mkubwa katika ndoa. Jambo lingine ni kwamba malezi yana gharama kubwa. Malezi yana gharama kubwa. Hili linadhihirishwa na Bunju.
Bunju,
Anasema kwamba katika kuwalea watoto wake inabidi awalipie karo, awanunulie mavazi,
mavazi,
Chakula.
au chakula, hata walipie kwenda michezoni siku hizi.
karo, kodi, michezo.
Awalipie. Kwa hivyo kuna kugharamika katika ile hali ya kugharamika unapo walea watoto wako, hela zinaenda, zinahitajika. Kwa hivyo Bunju tumjuavyo ni mtu wa kuthamini hela zake, lakini kwa sababu ya malezi lazima agharamike. Kwa hivyo ndoa na malezi ni vitu vyenye gharama, si vitu vya kuingia tu ndani, kulingana na mwandishi huyu Bunju. Vile vile
Na pengine ni wasia kwa vijana wa kisasa kwamba usikimbilie tu ndoa na kupata watoto.
uhakikishe gharama ipo.
Jua kwamba kuna gharama inayotokana na uamuzi huo.
Kuna majukumu mengi.
Majukumu yapo.
Japo wengi siku hizi wanaingia kule pasi na kuwajibika, hata wanapata watoto na kuwaacha.
Mnajua, nyinyi mnaelewa vyema.
Haya.
Tatizo labda ni kule kuto makuzi vile tumesema, labda
Makuzi.
Aha.
Bunju alilelewa akithamini ndoa.
Na pia misukumo.
Aha.
Nini kilichokusukuma?
Ya.
Haya.
Kama ulisukuma ukifikiri ni raha tupu, unafika huku unapata unajukumika.
Unakuta ni bembea.
Aha, ni bembea. Kwa hivyo Bunju pia tunaona kwamba anawasaidia wakwe zake katika kubeba mzigo, kwamba unapooa, yeye ameoa ndio, lakini kutokana na ile ndoa inabidi asaidie wakwe.
Japo anaona kwamba ni mzigo.
Anaona ni mzigo, kulingana na yeye ni mzigo, anaona ni mzigo.
Anasaidia akiona ni mzigo.
Kwa hivyo ndoa inakuja na mizigo yake kulingana na Bunju.
Kwa Bunju, familia kwake ni yeye, mke wake na watoto wake.
Kwa Bunju inakuja na mzigo ni yake tu na watoto.
Mambo mengine
Zaidi ya hapo ni mzigo.
Kwa sababu mambo haya hakuyazoea. Kumbuka yeye ni kitinda mimba.
Kitinda mimba, mzaliwa wa mwisho hapo hapo. Anasema haya katika ukurasa wa 46 kwamba yeye anaelekea kuelewa mipaka ya ushirikiano, kwamba mipaka iwepo, isije ikawa kwamba analazimika tu kusaidia saidia.
Yeye na Bunju wanaelewa.
Kwa hivyo kulingana naye ndoa ina mizigo ile anaiona imeletwa kwa sababu ya ndoa.
Na kuna kiasi, kuna mahali ambapo unafika kusaidia.
Na kuna kiasi anaona kinafaa kufikia. Ndoa vile vile ya Sara na Yona inajaa dhuluma. Ndoa inajaa dhuluma kiasi kwamba Yona anampiga Sara na kuwa kwa sababu ya kuwa mumewe. Unaona sasa imemsababishia Sara maumivu.
Maradhi.
Huenda labda angebaki kwao hangeumia. Na hayo maradhi na mapigo ndio yanamfanya huyu Asna hata kuogopa. Kwa hivyo ndoa ina dhuluma. Ndoa, baadhi ya ndoa zina dhuluma.
Na maradhi mengi ni ya moyo.
Ni ya moyo. Kwa hivyo kutokana
Sababu ya dhuluma
Yaani yale
na yale maumivu.
na ukatili.
maneno anaambiwa ya kutusiwa, kusimangwa.
Tunaambiwa ametusiwa, amemkosesha amani ambayo ingempa utulivu wa kuwa na afya nzuri. Yona vile vile anaona wazazi wa mjini kama wazazi ambao waliofeli katika malezi yao, kwamba Luka wanapoketi pale na akina Yona wanalalamikia hali ambayo imebadilika kwa ajili ya malezi ambayo wanapewa watoto, kiasi kwamba lugha yao ya kwanza hawaielewi, hawaelewi mazingira yao kabisa.
Hawaelewi.
Mbwa wanamuita sijui mbuzi, mbuzi ndiye kondoo, kwa hawana tofauti
Maanake hawaoni.
Kabisa.
kwa sababu hawajakuzwa vizuri, na wanalaumu sana malezi haya kwa wazazi ambao wamejukumika katika kutafuta maisha na hela na pesa Na huku wakiachia malezi mayaya.
Mayaya.
Wanawaachia mayaya.
Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app, revision in your hands.